Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Governor wa Mombasa ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir, Mheshimiwa Speaker katika kaunti ya Mombasa ndugu yangu Harub, waheshimiwa wote ambao wako hapa, viongozi wote wa serikali ambao wako hapa, wananchi wa Maganda, hamjambo. Muda umekwenda sana na leo si siku yangu, kwa hivyo sitoongea sana, lakini kuna jambo moja tu nitapeana ushauri. Mheshimiwa Prime Minister, tunafurahi kwamba umeshikana na Rais William Samoei Ruto katika ile inaitwa broad based government. Leo hii umekuja Maganda kuthibitisha kwamba ugatuzi unafanya kazi. For the first time tumemleta Prime Minister mashinani kabisa katika wodi ya Miritini kuja kuzindua mradi ambao unaenda kusaidia watoto wetu. Prime Minister, ningekuomba, manake wewe ndio mlezi wa devolution. Devolution imekuja mpaka mahali imefika, sasa imeanza kuja under attack. Na najua kila wakati nikikusikia Prime Minister huwa unasema mambo ya ugatuzi lazima ilindwe. Tumeona kumekuwa na mjadala mrefu kuhusiana na mambo ya barabara na tumesikia msimamo wako. Kumeanza sasa jitihada kubwa zinaendelea za masuala ya kuchukua zile hospitali za level 5 kuendelea mbele. Tunashikilia kwa ugatuzi kufaulu lazima ulindwe. Wananchi hamwezi kupata faida katika Kenya hii bila ugatuzi, na tunaona ugatuzi unafanya kazi. Kwa hayo mengi na machache, leo si siku yangu, nimesema yangu ni kumshukuru tu Prime Minister kwamba umetupa heshima kubwa kuja Maganda leo hii, na hii inaonyesha kwamba bado unatuthamini watu wako wa ODM Mombasa. Kwa hayo machache na mengi nimalizie hapo, nichukue nafasi hii nimkaribishe gavana ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nassir uje uzungumze na wananchi wako. Karibu.
Tano tena juu. Wewe ndo gavana. Wewe ndo gavana.